Nilikuuliza umeuza eneo hujauza, umeuza eneo ukaniambiaje?
Nilisema sijauza kwa sababu nilifikiria hayo tunayagombana nayo. Lakini kama nyumbani kwangu mimi kweli nimeuzia mama.
Haya, kwa nini mwanao amemdhulumu huyu eneo lao?
Huyu nayo ile eneo ambalo alomuuzia mwanangu huyu ni eneo langu mimi mwenyewe, shamba langu.
Mwanao ndo kamuuzia huyu.
Umeona bwana?
Alikuuzia heka ngapi?
Vipande vya 20 20 vitatu, 600,000.
Ulimpa shilingi ngapi?
Huu hapo.
Mliandikishana kwa nani?
Hebu nipe maiki.
Ngoja kwanza. Wewe
Subiri, subiri kwanza. Mliandikishana kwa nani mzee?
Muulize hivyo.
Yaani baada ya kumaliza kumlipa bana, kesho Mungu akitujalia tunaikamilisha hili zoezi. Siku ya pili mimi napigiwa simu, nyumba yetu imepata ajali ya moto na babangu kafariki humo humo. Mchakato wa mazishi mpaka kuja kutulia na kwa taarifa rafiki yako eneo ameshauza. Nikaanza kupambana mimi kadiri ninavyoweza, akipita huku napita huku, mwisho wa siku kumkamata na ananiambia bwana, sasa twende nikakuoneshe. Kumbe aliuza kipande kimoja tu. Nikapita hapa nikamkuta kakangu mmoja anaitwa Mvumila. Mvumile, hebu twende ukanisaidie huku. Tukenda pale akanikatia mkuza hapa.
Huyo huyo kijana wake.
Huyo huyo Mudi akakata mkuza. Nikawapa 10,000, bwana hii hela mimi msilime wala nizoeza kulima, nitakuja kufanya mimi. Kutoka hapo mimi siku ya pili yake nakuja naanza zoezi la kusafisha. Huyu mama alikuwa mwenyekiti wa kitongoji chetu. Anakuja nyumbani, bwana unahitajika kule kuna matatizo.
Mzee wangu sikiliza, wewe unadai heka ngapi?
Vipande vya 20 kwa 20 vitatu
Hivyo alivyokuuziaga vimejengwa vijajengwa?
havijajengwa bado.
Nenda uchukue eneo lako.
Asante mheshimiwa.
We sikiliza, mzee Mudi, huyu mzee asisumbuliwe na mtu. Hilo eneo la kwake, kana mwanao hukumlea katika maadili yanayotakiwa.
Sawa.
Kwanza wewe una mkoba, inaonekana na wewe ni dalali.
Mimi nitawapongeza kwenye sehemu hiyo.
Sasa sikiliza mzee Mudi, asisumbuliwe huyo mzee, kwa sababu inaonekana wewe ni mjanja na mwanao ni mjanja. Kesho mwende Mudi, mwende na huyo mkatie eneo lake. Akisumbua mgambo, piga polisi, tunamkamata huyu na Mudi wote lock up kwa utapeli.
Mimi sina kosa, nitakamatwa sio sina kosa sababu eneo langu mwenyewe.
Na mwanao hujamlea.
Hao wamefanya ujanja ujanja na watu zao katika
Na wewe mbona unamzuia mwalimu, ulikuwa unataka kumpiga kama si ujanja huo huo?
sijapiga huyo.
Acha usanii wewe mzee bana.
Ila alikuwa hajalima ile alama zilifanyaje?
Utazeekea jela wewe.
Basi nisamee kwa upande huo.
Acha mambo ya ajabu. Hii serikali sio ya kuchezea chezea.
Nisamee kwa upande huo. Nisamee kwa upande huo. Lakini hiyo
Kaa na mwanao, acheni udalali.
biashara hiyo imefanya wao peke yao, mimi sijui.
Nisikilize, nimeshatoa maelekezo.
Basi sawa.
Kesho wanaenda kumkatia eneo lako.
Sawa sawa.
Sawa? Na usitie vurugu yoyote pale.
Mimi sina vurugu.
Haya.
Watu wananifanyia vurugu.
Hawakufanyii vurugu.
Mpaka juzi juzi hapo mimi wananijua, mimi hawanijui. Watu sawa.
Sikiliza basi, hilo tumeshamaliza.
Sawa.